Wengi wao washakuwa wameondoka mbele ya haki, tukawa tuna mzihaki ni yeye kwamba anatufanyia upumbavu kama ule pale, lakini mpaka dakika hii mwanangu tumeenda maugomvi yote yaliyotokea, imefikia hatua ni kumsamehe tu.
Kwa maana hiyo mama, umekunjua moyo, umemsamehe mtoto.
Nimekunjua nafsi yangu kwa kweli.
Ni jambo gani ambalo lilikuwa linawaaminisha kama familia kwamba vifo vyote vilivyokuwa vikijitokeza kwenye familia Tajiri Chui anahusika?
Kwa sababu ana chumba chake kimoja kinatisha hicho mwanangu yule. Kina chumba hicho kinatisha vibaya mno. Hicho chumba kina mavitabu ya ajabu ajabu. Kuna watu wanaimba humo ndani. Kuna hizi mamba hizi kama zote ndani kwake. Sikio mimi nimeenda na wachungaji pale, alinifukuza. Kwenda tukamuombea, akanifukuza. Umeona? Badala hapo tena nikaja nikamuomba, namuomba twende kwa Mwamposa. Akaja akanikubalia, tukaenda mpaka kwa Mwamposa. Mwisho wa siku tulipofika kule mwanangu akanikimbia. Umeona? Kwa hiyo wewe moja kwa moja hata huwezi kuamini mpaka hapo.
Kwa lugha nyepesi, Tajiri Chui ni mshirikina mzuri.
Ndio.
Kitu gani kimekupa nguvu ya kumsamehe leo licha ya yote ambayo umesema umeyashuhudia mwenyewe? Kwa nini?
Juzi nilimchukua nikampeleka kwa Mwamposa akanikubalia, tukapata maombi pale kwa nguvu sana. Kwa kweli mwanangu sasa hivi naona anaenda kwenye mstari mzuri na mimi mama yake.
Amekiri kuacha yote. Nimesema na amekiri kuacha yote.
Na amekiri kabisa kuacha yote. Ndio maana namsamehe mwanangu.
Mama, zawadi ya gari uliikataa. Sasa uko tayari kupokea zawadi ya gari? Na ni gari tu ulikataa au kuna zawadi nyingine pia ulikuwa unakataa ikitokea?
Labda nimjibie hapo. Labda nimjibie hapo.
Ah, karibu mwenyekiti.
Asante. Baada ya hapo leo tuna siku ya tatu au ya nne kuanzia nimempelekea gari nyingine Spacio.
Ya tatu.
Ya tatu eh? Nadhani kuna baadhi ya waandishi nilikuwa nao juzi hapa. Nimempelekea gari nyingine Spacio, ipo nyumbani. Lakini kuna vitu vidogo vidogo alikuwa anasema sihitaji kuidrive, sihitaji kuitumia kwa chochote, itabaki tu hapo. Na ndio maana tukasema kwamba hebu tutoe hofu, na ndio maana tukamshirikisha mkubwa pale ajaribu kutoa maoni. Umeona? Lakini gari juzi kaipokea na iko pale imepaki nyumbani. Sasa labda yeye kuelekeza, lakini gari anayo, tumempelekea nyumbani, Spacio mpya chassis namba.
Mama, mabadiliko ni yapi ambayo baada ya gari kutumia? Mama akasema kitu gani pale nyumbani ukakataa sana kutumia gari?
Alisema kuna masharti ambayo alimpa. Alimwambia cha kwanza, alimwambia ahame nyumba.
Ame?
Nyumba.
Alikuwa akiishi.
Nyumba alikuwa akiishi Tajiri Chui. Ahame kwa sababu kuna muda alishakwenda bi mkubwa kama anavyosema. Mimi sijui, sifahamu, lakini yeye anasema kuna baadhi ya vitu alishakuvisikia na kuvionaona humo ndani. Sijui. Kwa hiyo alimwambia
Ni meneja yake wewe, lakini wewe ni meneja yake kabisa, mtu wake wa karibu sana.
ni kweli, lakini kuna mambo mengine huwa ya kifamilia. Na mengine yanakuwa ya kifamilia. Kwa hiyo akamwambia uhame hiyo nyumba, umeona? Tafuta nyumba nyingine. Na masharti aliyopewa sasa hivi kama jinsi alivyosema bi mkubwa, alimwambia ampeleke sio kwa Mwamposa, akampeleka na amekubali. Mara ya kwanza alimpeleka, alipofika maeneo ya Kawe, jamaa alichinja pale kona, akacheza. Kwa hiyo sasa kitu kingine ambacho kimebaki sasa hivi, kwa sababu alikubali kwenda na akafanyiwa maombi, sharti la kwanza la mama. La pili ahame pale kwenye ile nyumba. Sijajua mmefikia wapi, sikia ameshaondoka, sio bado.
Ndio yuko kwenye process za kuhama sasa.
Yupo kwenye process za kuhama kwenye ile nyumba, atafute nyumba nyingine ambayo yeye mama pale sasa ndo atafika. Lakini ile nyumba kuanzia kipindi hicho alisema hatofika na hatosogea tena kwenye ile nyumba mpaka ahame.
Mpaka ahame.
Na hata hiyo gari ambayo nimeipeleka juzi na amechukua, lakini amesema siwezi nianze kuitumia hii gari mpaka atakapokamilisha yale masharti ambayo mimi nimemwambia, na imani kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo Kama atahama pale na atahamia sehemu nyingine, na kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo atakuwa amemwelekeza yeye kama mwanae, kuna vitu vingine vya kifamilia siwezi kujua vyote, kisha ataanza kujua.
Meneja, ulisema kwamba kuna maneno mama alikuwa analishwa, familia yao, kuna baadhi ya mambo hawayaelewi sana. Ulikuwa unahisi kwamba mama kuna vitu anafikiwa sana masikioni na watu wanaomzunguka kiasi kwamba ikapelekea kuwa mgogoro na mwanaye. Unasemaje sasa hivi mama yuko wapi?
Ni kweli hii issue imesumbua sana. Kuna siku moja kuna issue ambayo ilishawahi kusumbua sana kwenye familia ya mama. Alishawahi kupelekewa picha. Mambo ya mitandao sio mazuri sana, nasema tena, mambo ya mitandao sio kila kitu ambacho unaweza kukiona mtandaoni basi unaweza ukakiamini. Alipelekewa picha, kuna baba mmoja akasimama ana manguo ya Freemason, yani kasimama hivi, alafu kile kichwa wametoa, wameedit, wameweka kichwa cha nani? Cha Tajiri Chui. Wakampelekea pale, unaona? Umeona? Anamiliki sijui manini, anaongea na watu tofauti tofauti. Hiyo picha alipelekewa huyu mama na jirani yake alimpelekea, na hiyo picha imeeditiwa kulingana na vile tu maneno maneno tofauti tofauti. Sometimes hata wewe hapo unashangaa ni mwanaume, lakini mara ngapi tunamuona hata Ally Kamwe? Ally Kamwe si mwanaume?
Tunatoa sura
Wanatoa sura yake Ally Kamwe, wanamwekea sura ya mdada na shape, Ally Kamwe anakuwa na shape.
tunatoa sura kwake Ally Kamwe, ila shepu inakuwa sio ya
Sura ya Ally Kamwe, lakini chini huku anakuwa na shape kaongezeka poti kama mwanamke. Inakuwa inatokea. Kwa hiyo akapelekewa ile picha, akaambiwa bana, unaona kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Mamangu utakufa. Alafu kilicho yaani kitu ambacho kimemtoa huyu mama mchezoni. Yule mama alipoenda, hii story jamani, wakina mama msiache. Aliambiwa hivi, ukishaingia kwenye hichi chama cha Freemason ndani ya miezi 6 si 7 anamtoa baba, anayefuata mama. Sasa huyu akaona nakata moto muda wote, nakata moto muda wote. Yaani akawa anahangaika, anasema ni hawa ukiona tayari ushavaa nguo zao. Cha kwanza wanampenda mama na baba. Yaani watu hawa wawili. Sasa huyu babake na tajiri, umeona bana, hayupo hapa kidogo kwa sababu wametengana na bi mkubwa, kuna sehemu yeye. Kwa hiyo sasa kuna mviziano hapo kwamba baba au mama lazima mmoja aanze hapo. Sasa mama aliposikia zile habari zile na tayari ile picha anayo, sio na hivi hivi nayo, anayo.
Sikuja nayo ila ipo.
Akuja nayo. Kapelekewa hivi. Hawa mashosti shosti hao. Kumbe hata mama nao wapo wa Mbeya.
Sio watu wazuri.
Wakubwa wapo wa Mbeya, wa mama. Wanapelekea vitu ambavyo hawana uhakika navyo, hawavijui viko vipi, wanavipeleka tu mazima mazima. Kwa hiyo alipompelekea ile picha akasema sasa mama, wakamwambia shoga, jiandae. Tunazika mama au baba hapo. Mtoto tayari yuko hapo. Si unaona sasa hivi akija hapa anakupa 30,000, anakupa vitenge, anakufanyaje? Sasa hivi juzi sijui kakununulia gari, sijui nini. Umeona, kwa sababu mara kwanza alimnunulia nyumba huyo. Sio kubwa, maskini ya Mungu, ni kanyumba kadogo tu. Temeke kule. Kanyumba si kama milioni 6 sijui, kadogo tu. Kwa sababu ile pale lilikuwa ni eneo kubwa lakini lina chumba na sebule. Ni sehemu tu ndogo. Umeona? Wakaanza kusema tayari kashaanza kupata hela. Mama ishi kwa password, muda wote unakata moto. Au anaweza kaanza mama au baba. Sasa huyu unajua wewe oya, kwenye ubinadamu wewe mwenyewe unaambiwa kabisa kwamba ndani ya miezi 6 unaweza kukata moto, bora usijue. Sasa huyu akaa anajua, yani kashaamilishwa hivyo, alafu mama kwenye masuala ya media, sijui mitandao, sio mtu mzuri, hajui. Yeye alichokalili ni ile picha, anamuona sura mwana sura chui, chini anaona yale mavazi, kashika madude dude, mapete mapete, alafu mbele kule kuna mahela kibao. Akaambia tayari huyu. Umeona? Lakini sharti lao lazima mmoja hapo. Karibu.
Nataka nikuulize mama, na umekiri kabisa kwamba kuna chumba ambacho kilikuwa special na kuna vitu ambavyo ulikuwa huelewi.
Ndio.
Kama mzazi ulijisikiaje? Yaani tuelezee feeling ambazo baada ya kuona mtoto wako kwamba anaenda njia ambayo sio sahihi kabisa kwenye hizo imani, na kwa mara ya kwanza ulimshauri nini?
Mimi baada ya kuviona vile vitu nikamshauri mwanangu, naomba uachane na hivi vitu. Maana kwenye mitandao inazungumziwa sana. Mwanangu una mihela, mwanangu una nini, una vitu kibao ambavyo mwanangu vinakusababisha wewe una kipato cha pesa. Kwa hiyo hii moja kwa moja mimi nikaamini mwanangu ni yuko kwenye masuala yetu ya Freemason.
Umeona? Baada ya vile vile kwenda na wachungaji kunifukuza. Umeona? Moja kwa moja mimi nikaamini. Kwenye hicho chumba siku hiyo nilivizia, nimefika pale mwenyewe bila wachungaji. Nimeenda pale mwenyewe kama mama. Umeona? Nilipofika pale akanikaribisha vizuri, nikaingia ndani. Kuingia ndani sasa nasikia watu wanaimba imba. Sasa kwenye hichi huku mbona watu wanaimba imba? Kuna mwanangu mmoja wa kike ambaye yuko chuo akasemaje, mama wewe mambo ya hapa yaache kama yalivyo. Nikamwambia niache kama yalivyo? Akaniambia yeye. Nikamwambia ngoja kwanza nitulie. Nikatulia, nikasikilizia, sikilizia, nafsi yangu ikanipa nifungue kile chumba. Ndio nikaangalia kule ndani kuna nini. Kweli nikaingia. Kuingia nikakuta kuna udi, ambao udi huo kuna mapete, nikipiga jicho upande mwingine kuna mavitabu ambayo hayaeleweki. Afu kila ukikaa, kila ninapozidi kuingia nakutana na watu wanazidi kuimba tu. Hiki ni nini? Nikasogea, kumbe mbele huko kuna bonge la chumba lingine ambalo ni la siri hilo. Hilo yani hapa photocopy kwenye mavitabu, hapa copy, chumba original kipo huko. Huko ndo kuingia huko kuna mamba. Yani kuna watu ambao ajabu ajabu, na sana hata babu zake waliokufa watakuwemo mule ndani kwenye kile chumba. Moja kwa moja. Mimi nilihisi moja kwa moja wale watu wako mule ndani. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo mwanangu niliyokuta ndani kwake ndo hayo.
Na ulimshauri nini? Ulipata muda wa kuongea naye kwa mara ya kwanza baada ya kuhisi ile kuviona ile vitu?
Nilimuita. Nilivyomwita na maneno alinitolea na mapanga juu nilitolewa ndani, maana nilikimbia sasa. Ibidi nikimbie, unafikiri ile umeona panga limenolewa, panga liko hivi unafikiri utakaa? Na mimi kama mama niliondoka mbio. Nilikimbia nikaita bodaboda pale nyumbani. Kamwacha kwanza atulie na mimi nitulie, alafu kwa muda mwingine nitapata kumuuliza. Kwa nilipotulia nikapata muda mwingine nikamuuliza, kama mwanangu, japo siku umenifukuza lakini kuna mambo chumbani kwako uliyoweka kule. Akambia mama, mambo gani? Mambo mengine ukija nyumbani kwangu sitaki unifuatilie fuatilie. Nikamwambia nisikufuatilie, lakini atafikia mwisho, nitakufuatilia tu, hakuna marefu asokuwa na mcha, nitakufuatilia mpaka nijue. Kweli nilivyokuja kuyajua.
Sawa, mama, hapo hapo kwanza, nikupe pole na hongera kwa ujasiri, kwa sababu umeonyesha moyo wa kujali na kumsamehe mtoto. Mwishoni kabisa, kwa kumalizia, umesimama kwenye nafasi ambayo unaweza kawa ni kama mzazi wa watoto wengi, vijana wengi wanaokutazama leo hii. Kumbuka wanaokutazama si kamera hizi zilizopo tu, ni dunia nzima kwa sasa. Wito wako kwa wazazi, lakini pia kwa watoto, wazazi wenye watoto kama mwanao, lakini pia kwa watoto kama mwanao pia.
Ndio. Ndio. Mimi wito wangu kwa watoto, naambia kama watoto wasichukue akili kama za mwanangu Tajiri Chui, wasimuige kabisa. Yaani kama ni mtu ameridhika kula mlenda, ale mlenda, ale bamia, ale nini dagaa. Umeona? Haya mambo ya utajiri wa haraka haraka huu sio mzuri. Na wazazi nao wanaonitizama sasa hivi, kama wana watoto wao wamejiunga kwenye chama cha Kifrimasoni, na waomba wakanye watoto zao wawaache, kwa sababu wazazi kama mimi siwezi kukubaliana na kushirikiana na mtoto kama jamii yangu nyingine, ndugu zangu, ina maana walinikataa, walinitenga kwa sababu ya mwanangu Tajiri Chui. Lakini toka juzi wao wenyewe wakajirudi wakaambia msamehe, msamehe tu mtoto, sasa utafanyaje? Na ndo kashajiunga kwenye hicho chama. Nikamwambia atajiunga lakini ataacha. Kama na nyinyi ndugu zangu mmeafiki nimsamehe, basi na mimi niko pamoja na nyinyi, na mimi namsamehe. Juzi nikaoteshwa njozi kubwa kwamba wewe unahitajika kwenda baharini. Baharini tena siku ya pili ndo napigiwa asubuhi, kumekucha napigiwa simu. Karibu mama, huku tuko huko baharini na nani na meneja wake. Nikatoka mimi nikaenda mpaka kule. Nilipokwenda kule furaha, naambiwa mama, mwanao kakukabidhi gari hapa. Basi kweli nilifurahia, nikaipokea gari, nikafurahi, namshukuru mwanangu, kajirudi na mambo ya kwa Mwamposa na bado yataendelea, tutaenda, atajirekebisha na ataisha hayo. Mpaka familia wameshamsamehe mwanangu.